Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin wa ala alihi ashabihi. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na familia yake na Waislamu wote kwa ujumla, rehma za Mungu ziwe juu yao. Watukufu akina mama, kama mnavyofahamu, tunaye mgeni ambaye tunamsubiri. Mgeni huyu akituwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, punde tu atakuwa ameingia katika eneo hili. Naye ni Sheikh Uthman Maalim ambaye ni mtu maarufu kwa wengi kati yetu. Allah amlete na amfikishe hapa kwa usalama insha Allah. Taarifa ambayo niko nayo ni kuwa ninatakiwa niongee mpaka saa 4 kasorobo, maanake na dakika 30 za kuongea, lakini nadhani hazitanitosha dakika 30 kwa sababu nina mwezi mzima siongei hapa. Sasa nilikuwa nimejaza, nasema leo nikifika mudhakara saa 2 peke yangu, mashekhe wote wakae tu, lakini nimeshaambiwa na msimamizi dakika 30 tu zisizidi. Na mimi nafanya kwa ufupi, lakini ninachoomba zitapoenea msiniambie endelee, si ndio? Sisemi endelee, tutapokuwa tumemaliza hapo hapo. Ala kulli hali, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na maswahaba siku moja, akawa amewaambia maswahaba maneno ambayo yalikuja kwa sura ya usia, kama mwenye kuwahusia Waislamu. Akawaambia, tahaddathu an bani Israila fa innahum qaumun qad kanat fihim aajibun. Jamani, katika vikao vyenu mtakavyokuwa mkikaa na kuongea, basi sana jitahidini kuwa mkiongelea habari za Mayahudi wa Israeli. Ongeleeni sana habari za Mayahudi, kumbushaneni habari za Waisraeli, kwa sababu hao watu hao kwao yalipatikana maajabu mengi yasiyokuwa ya kawaida. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya kimaajabu, tabia zao zilikuwa tabia za maajabu, na desturi za hao watu kwa kweli zilikuwa ni za maajabu sana, hazikuwa za kawaida. Kama vile mashekha mudhakara, sio? Mbona malizi mmesahau, sio? Na wadada wa mudhakara hivyo hivyo, sio? Sawa sawa. Na maisha ya Waisraeli hayakuwa. Naam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba, maisha ya hawa jamaa hayakuwa ya kawaida. Sasa mtakapokuwa mnakaa katika vikao vyenu kama Waislamu, muwe mkiongelea habari za hawa watu, kwa maana ya kuwa mtapoongea habari zao mtapata faida kubwa nyie. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, lakini ni majonzi makubwa ambayo Waislamu tuko nayo. Ukiziangalia TV na ukazisikiliza redio, wanavyoteketea leo Waislamu katika nchi ya Palestina huko, wanateketezwa na Mayahudi ambao ndio Waisraeli hao. Watu wako katika swaumu katika mwezi mtukufu na bado wanapigwa mabomu, bado wanauawa, nyumba zinabomolewa, watu wanachomwa, watoto wanakufa, wanawake wanakufa. Sasa hawa watu si watu wa kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatambua kitambo zamani sana, kabla haya hatujayaona sisi leo, alikuta amekwisha wajua. Sasa kama Muislamu leo unapoziona picha hizi na matukio haya na ukakumbuka haya maneno na usia aliyouacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapata mafunzo, unawaidhika, unauona ulimwengu wa Mungu unavyokwenda. Lakini nikuulize na nijiulize, ni nani Muisraeli? Ukitaka kuelewa vizuri usia wa Mtume, ongeleeni habari za Waisraeli. Muisraeli ni nani? Hili ndilo jambo ambalo nilikuwa nimependa nilizungumze mimi katika mazungumzo yangu.
Lakini nasikitika muda utakuwa ni mdogo, hautotosha kumweleza Myahudi ni nani na alifanya nini Myahudi mpaka Mtume aseme hao watu maisha yao yalikuwa si ya kawaida, walikuwa na tabia ambazo si za kawaida. Hao watu walifanya nini Mayahudi? Haraka haraka, ndugu zangu akina mama, neno Israeli asili yake kwa Nabii Yaqubu alayhi salatu wassalam, ndio Israeli huyu. Asili ya huyu mtu ni Palestina, mtoto wa Nabii Ishaq. Nazungumza haraka. Huyu Yaqubu kazaliwa pacha na ndugu yake Aisu katika nchi ya Palestina, lakini kukatokea tofauti nyumbani kwao kati yake yeye na ndugu yake. Mzee Ishaqa kama baba yao akawa anampenda sana Aisu, mtoto wake mkubwa wa kwanza, pacha wa Yaqubu. Mama ndani ya nyumba anampenda Yaqubu, mtoto wake mdogo, pacha wa pili. Wazazi wakawagawa watoto hivi kimapenzi, mmoja anampenda huyu, mwingine anampenda hivi. Lakini mzee Ishaqa kama baba yao akawa anampenda sana Aisu kwa sababu ya ukarimu wake, usikivu wake. Alikuwa ni mtoto mwepesi, mlaini sana kwa wazazi. Ukimtuma Aisu nenda sehemu kafanya, anakimbia haraka. Aisu fanya hivi, anafanya hivi. Lakini Yakubu mzito, akijivunia ni mtoto mdogo, anadeka kwa wazazi. Lakini pamoja na madeko yake na ukatazi wake, mama akampenda sana mwanaye. Na hawa watoto wawili wakawa na maisha tofauti. Aisu mkubwa akawa muwindaji, Yakubu mdogo akawa mchungaji nyumbani, mchunga mbuzi. Sasa mzee Ishaqa amekwisha kuwa mzee miaka mingi sana, maskini, mtoto wa Nabii Ibrahim huyu, macho hayaoni tena. Akamwambia Aisu, mwanangu, njoo nikwambie, leo nataka nipate nyama leo, tena ya porini, sio hii za hapa mjini, nyama ya pori. Kaniletee, alafu pika supu nzuri niletee, nini nitafurahia, alafu ukinifanyia nitakuombea dua wewe. Aisu akakimbia porini kuwinda kwa sababu ni muwindaji, ndio kazi yake. Lakini mama yao ndani ya nyumba akasikia haya maneno ya mzee, na anafahamu huyu mzee Ishaqa ni nabii, akiomba Mungu atapokea, na yeye mapenzi yake ni yako kwa Yakubu. Akamwambia Yakobo, njoo nikwambie haraka, baba yako akamwahidi Aisu kumwombea dua, akimchinjia nyama na kumpa supu yake. Sasa haraka, wewe ni mchungaji hapo, una kondoo na mbuzi, chinja kondoo haraka, pika, mpelekee mzee hale, haoni hata kuona, mpe ukiwa na mfano wa Aisu, ili upate bahati ya kuombewa dua na huyu mzee. Mama akaandaa kitu hiki, wakafanya nyama pale nyumbani na mwanaye kipenzi Yakubu, wakampelekea mzee. Aisu angali porini kuwinda huko maskini. Lakini akafahamu kama hawa wazee pamoja na kukosa kuona, wana khibra Mungu anawapa ya kuelewa mambo, kwa sababu Aisu maumbile yake alikuwa ni mtu wa manyoa mwilini na Yakubu ana mwili kama wa kwangu. Akaambia sasa Aisu mkwe, we Yakubu mkwenda, chukua ngozi ya kondoo jifunge mwilini na uvae nguo ya ndugu yako umpelekee mzee. Akafanya hivyo, kachukua ile kondoo aliyochinja, kakunja kunja ngozi ya kondoo hapa kwa sababu ina manyoa, kavaa kanzu ya Aisu, kampelekea mzee chakula. We nani? Mimi mwanao, nimekuletea ile chakula yako. Sasa mbona nasikia sauti kama ya Yakubu sio Aisu? Akamkokota, akamshikashika huko. Kushikashika akasikia manyoa manyoa. Sasa lakini nasikia mwili ni wa Aisu, lakini sauti sio ya Aisu hii. Mzee haoni. Akala ile chakula, akamwombea dua. Mungu akupe uzao mkubwa, akufanye kuwa mtawala katika ulimwengu, ndugu zako wote wawe chini yako, akupe mali nyingi, usimuombi mtu. Akamwombea dua nyingi sana mzee. Kijana akaondoka zake. Baada ya muda Aisu anaingia, akapika na yeye akampelekea mzee. Mzee akamwambia hapana, siri, nimeshakula. Umekula saa ngapi? Akasema umeniletea hapa, nimekula. Akamwambia mimi sijakuletea. Akamwambia umeniletea na ndio nimeshakuombea. Akasema basi Yakubu kafanya kitimbi humu ndani. Akasema basi mimi na Yakubu hatusemi tangu leo, na nitamuua tu mzee akifa. Mzee siku atakufa na Yakubu nitamuua kwa kitendo alichonifanyia hichi. Kwa hiyo kukawa kumeingia uadui kati ya hawa watoto wawili. Mama aliposikia hivi akaambia Yakubu, kimbia haraka, hama, huyu atakuua, nenda siri yako mjomba wako, kimbilia kule, na ikiwezekana akupe mke uoe, kwa sababu ana mabinti wengi. Yakubu akaondoka. Habari hii ni ndefu sana, ndio maana anasema nitaka masaa mawili.